STV kwa ajili yako.
E bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, tunapiga story na baadhi ya watu ambao wako hapa Gimbo Bar kwa ajili ya kumsapoti dada yetu Tabu Mtingita. Anti, mambo?
Poa mama.
Shwari?
Shwari.
Unafahamika kwa jina gani?
Fatuma.
Dada Fatuma, kwa nini uko hapa yani Gimbo Bar muda huu hapa?
Nimejisikia tukuja hapa kwa vile ni weekend, niko na sio mbaya nikaja hapa.
Kitu gani ambacho Tabu Mtingita unamwambia kuhusiana na hafla yake ambayo leo ametuandalia?
Ninachomwambia mimi asiache, kwa kila weekend ajitahidi afanyaje, aje kutuburudisha kwa sababu tunapenda.
Na sio mara moja moja.
Na sio mara moja moja ya.
Okay, asante sana. Bidada, mambo?
Safi, niambie.
Fresh, unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Victoria.
Wewe ni shabiki kweli wa Tabu?
Aya.
Kitu gani ambacho wewe unatarajia leo ukione hapa live kutoka kwa Tabu na timu yake?
Yaani leo kwanza nimefurahika kwa mambo yake kwanza aliyoyaleta, na naomba hii formula bado iwe inaendelea isikatike. Tumefurahika sana yani.
Mtu maarufu kutokea Mtwara akiwa Tabu peke yake inatosha au kuna wengine inabidi wawepo?
Kuna wengine nao inabidi wawepo ukiachana na Tabu.
Kitu gani ambacho wewe unapenda sasa kutoka kwa Tabu? Au katika misemo yake, ni msemo gani kutoka kwa Tabu wewe unaupenda?
Asubutu.
Kwa nini asubuhi?
Naupenda sana msemo wake. Yeah.
Okay, asante, asante sana, asante sana. Mambo vipi?
Mzuri, mimi naitwa Marekani, ni mzaliwa hapa Mtwara, ni engineer wa mitambo yote consultant nini na choma wa China wakifa la. Halafu hili tukio leo ni kubwa kwa sababu katika mkoa huu toka umeumbwa mpaka kuzaliwa, huyu ndiye alionekana Tanzania mzima, Afrika mzima na dunia mzima.
Okay.
Yani
Kitu gani ambacho wewe leo kimekuvutia kuja hapa katika hii afra ya ambayo ameiandalia dada yetu, ametuandalia dada yetu Tabu Mtingita?
kwanza Tabu Mtingita mimi mdogo wangu na baba yake rafiki yangu, kimenivutia vitu hivyo. Na kwanza mtu wa Mtwara kuonekana Tanzania mzima, huyo ndiye wa kwanza. Hajawahi kutokea mtu wote wa Mtwara alioonekana Tanzania mzima, Afrika mzima na dunia mzima. Ndiyo kitu kilichonivutia, ndio maana nimekuja hapa leo.
Mimi nashukuru sana, nikutakie kila laheri, endelea kuenjoy.
Asante sana.
Okay. Tupo na wasanii ambao pia wamekuja kumsapoti Tabu Mtingita hapa. Tupo na artist kibao. Mzee baba, mzee baba, mzee baba. Mambo vipi?
Kama kawa niambie.
Shwari kabisa.
Eh bwana, kama Ulaya tu.
Mzee baba anaitwa Kana Lisecha, ni msanii wa Bongo Flava kutokea Mtwara mjini, naye pia yuko hapa kwa ajili ya kutoa sapoti kwa dada yetu Tabu Mtingita. Mzee, imekuwaje kwaje ni mpaka tunasomana hapa time hii hapa?
Nafikiri kama inavyofahamika Kanali Secha ni mtu wa muziki na muziki ni kitu pekee ambacho mimi kinanihusu sana. Kwa hiyo jamaa Tabu Mtingita dada yetu ameandaa ile event yetu, kwa hiyo akaona sisi ni watu sahihi ambao tunaweza tukakuja kwa ajili ya kuja kumpa support na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuja katika kuhakikisha kwamba sehemu ya muziki ile tunaifanya vizuri, kwa sababu mimi ni mtu wa muziki.
Kitu gani unajivunia kutoka kwa Tabu Mtingita akiwa anawakilisha kusini mwa Tanzania?
Nafikiri cha kwanza ni hicho ambacho anawakilisha kusini mwa Tanzania. Umeona, sisi wengine pia tupo tunafanya muziki, na wakati ukifika au inawezekana tayari wakati ushafika, tunawakilisha kusini kwa namna yetu ambayo tunaweza, lakini inawezekana namna yake imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tupo kwenye safari hiyo ya kuhakikisha kama muziki wetu unafika mbali, lakini pia kusini inakuwa mbali sana katika engo ya sanaa na vitu kama hivyo.
Haina noma mzee baba, leo tuongee sana, mimi nikutakia kila laheri mzee, pamoja. Poa poa. Eh bana, OSTV Tanzania tupo hapa na tunapiga story na maraia wote ambao wako hapa, watuambie kwa nini wako hapa na vitu kaa hizo. Tunaye mzee baba anaitwa Shazkid. Ni aje bana?
Kama kawa, inakuwaje?
Shwari?
Fresh kabisa.
Tuko vizuri.
Kama kawaida yani.
Shazkid, kwa nini tuko hapa mzee?
Niko hapo kwa sababu ni performance. Ni official performance siku ya leo. Alinitafuta Sister Tabu akaniambia kwamba mdogo wangu nataka ufanye kitu siku ya leo. Okay, nikaamua nije hapa ili nifanye kitu ili aone, kwa sababu hajawahi kuniona hata siku moja, naona tu mtandaoni. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya performance kali ili mambo yaende. Tunaisupport Gimba na msupport dada yetu Tabu Mtingita.
Kitu gani ambacho unajivunia kutoka kwa Tabu Mtingita?
Najivunia kwa sababu ametangulia, alafu vijana wake anatujali huko nyumbani, anatutambua vizuri kwamba kuna vijana wana sanaa, abagui sanaa. Kwa hiyo kaona kwenye shughuli yake nikimleta Shazkid kuna kitu kitapatikana. Ni kijana ambaye anafanya vizuri, mwenyewe ameona uwezo wangu hivyo. Yeah. Yeah, okay.
Shazkid, leo hatuongei sana. Mimi naomba nikuache uendelee kuburudika na mambo kama hayo, au sio?
Hamna shida, nashukuru brother.
OSTV Tanzania bado tupo hapa Gimbo Bar. Dada, mambo?
Poa, mambo vipi?
Fresh, umependeza sana.
Nashukuru na wewe pia.
Ah, okay, asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Brandina, Brandina Mpepe.
Brandina Mpepe ni moja kati ya watangazaji kutokea kusini mwa Tanzania, au sio?
Yes, of course.
Tabu Mtingita anatukutanisha hapa, tuna enjoy. Wewe ukiwa kama mtangazaji unaizungumziaje?
Kitu cha pekee cha kwanza kabisa ni kukubali kwamba wanamtwara tumepata comedian ambaye anatuwakilisha na tunafurahi kwamba kazi zake zinaonekana, pia watu wanamkubali na tunazipokea. As long as kwamba sisi wote ni Watanzania, lazima tukubali na tusapotiana. Mimi nimekuja hapa kama sehemu ya kukubali kile ambacho Tabu anakifanya na ninakisupport kwa namna moja ama nyingine. That's why niko hapa.
Tabu waga ana misemo misemo mengi, ana vituko vituko. Msemo gani kutoka kwa Tabu Mtingita ambao wewe unaupenda sana?
Asubutu.
Kwa nini asubuhi?
Asubutu yani kimtwara mtwara ni kitu fulani hivi kama cha mshangao kutokana na kabila la Mwambao, ama kwa sisi watu wa Mwambao, watu wa pwani. Kwa ile mtu anavyosema awote au mtu anavyosema kelele moja wewe, kwa sisi huku kwa watu wa pwani tunatumia asubutu, yani kama mtu anakushangaa fulani hivi. Yani ile msisitizo. Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa time yako, tusiongee sana, labda Tabu Mtingita unamwambiaje sasa, ushauri wako ukiwa kama mtangazaji, kama mdau wake, kama shabiki wake?
Asichoke, game bado ni ngumu, kila mtu anaonyesha kipaji chake kutokana na uwezo wake, lakini asichoke kwa sababu yeye anapoanzisha njia moja, mwingine pia anampa njia nyingine kuweza kumfikia. Lakini pia akubaliane na hali ambayo anaipitia, inaweza ikawa nzuri au inaweza ikawa mbaya kutokana na wakati, lakini kikubwa zaidi kwamba asichoke, lakini pia kusapotiana kupo. Kuna mtu anaweza kusapoti katika negative way, kuna mtu anaweza kusapoti moyoni lakini asionyeshe wazi, lakini kusapotiana kupo. Mimi nimwambie tu asichoke, lakini unaposema keep it going kwamba lazima mshike mkono na mwingine ili muweze kwenda wote. Kwa kama kuna mwingine pia hapa Mtwara labda na muinbox, labda kuna kazi zake ambazo anazifanya, basi awe sehemu ya kukumbatia kile cha kwake ili tuwe wengi ama wawe wengi ambao wanaonyesha kipaji kwa namna moja ama nyingine. I can say that.
Asante sana.
Shukrani kwako.
Anti, mambo?
Poa, mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Nia mchana.
Ah, okay. Bidada, kwa nini uko hapa kwa muda huu hapa kwa Tabu Mtingita? Kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka ukasema ngoja niende?
Databu ni dada yangu. Ni watu ambao tulikuwa tunafahamiana yani before, kabla ya hii kufahamika dada Tabu. Hivyo basi. Kwa hiyo nimekuja hapa kumsupport yani kama dada yangu.
Neno moja tu kwake kutoka kwako.
Nampenda, akaze buti.
Dada, mambo?
Poa, mambo.
Fresh, unafahamika kwa jina gani?
Naitwa Elizabeth Chitemi.
Elizabeth, naona uko naweza kusema meza kuu hapa na dada Tabu hapa, au sio?
Ndio.
Kwa nini leo usiku wa leo ukasema mimi siwezi kulala nikamuunge support, nikampe support bi dada Tabu?
Nilisema siwezi kulala, lazima nikampe support dada yangu Tabu Mtingita, nimetoka naye mbali sana sana. Akiwa kama dada yangu kipenzi, nampenda sana dada yangu.
Okay, asante sana, naomba uendelee kuenjoy.
Asante sana dada yangu.
Bidada, mambo?
Poa, mambo.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Dada Beatrice, neno lako moja kwa dada Tabu, upo naye karibu hapo, unamwambiaje?
Neno langu kubwa namwambia kwanza Mungu amlinde sana. Pili, tunafurahi anatukumbuka nyumbani. Japo saizi amekuwa ni mtu mkubwa, lakini hajasahau nyumbani na hajasahau na watu wake aliotoka nao wapi. Kwa hiyo kikubwa namwambia amheshimu sana Mwenyezi Mungu na watu wanaowazunguka, wakubwa wadogo, kwa sababu yeye ni kipenzi cha watu wengi, wakubwa, wadogo, wazee, wanani. Kwa hiyo namwambia amheshimu kila mtu, kazi yake itaendelea kuwa juu kila siku. Namwombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu.
Okay, asante sana bidada, au sio? Dada Tabu, tumezunguka zunguka huko, kuna dada anasema kwamba kila wiki anataka kufanya hivi, itawezekana? Au ndio asubutu? Kila wiki unataka iwe kama hivi?
I don't know income in Mtwara. Impossible in talent. Yeah.
It depend.
Wewe bwana usinichanganye mimi sasa hivi.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Hafsa.
Neno lako moja kwa dada Tabu na usiku wa leo ametukutanisha hapo, unamwambiaje?
Napenda sana, tumefurahi. Yani I wish kila mwezi angekuwa anakuja tufurahisha wadogo zake.
Na hii umeisikia?
Hafsa na wewe tena. Hafsa, mimi Dar es Salaam kuna lugha chai na maziwa asasi kule.
Angalau kwa mwezi mara moja, yani ingekuwa fresh, kwa sababu tuna miss sana watu wa Mtwara Tabu, kwa sababu tunamkubali dada yetu, tumetoka naye mbali. Yani hivyo aje hata kwa mwezi mara moja.
Naomba nikuachie ni muendelee kuenjoy hapo.
Yeah, asante, asante.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.